Kwa hiyo alimzika nyuma ya nyumba futi 6, yani kwenda chini. Yani alichimba tu shimo yeye na ndugu zake wakamfukia kule.
Kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Elia Juma Msabaha ambaye ni mfanyabiashara wa viazi mwenye umri wa miaka 27, mzaliwa wa kata ya Lemara mkoani Arusha, ameuawa katika wilaya ya Makete mkoani Njombe na mtu mmoja aliyetajwa kwa jina la Halfani Mbilinyi na kumfukia chini nyumbani kwake, huku chanzo kikidaiwa ya kwamba ni tamaa ya fedha baada ya kumuona Elia akiwa na shilingi milioni 9.5 za kufanyia biashara.
Awali aliniambia na milioni 9. Alikuwa na milioni 9 ambayo ndo alikuwa anaenda kufanyia nayo biashara.
Elisa Juma Msabaha ambaye ni pacha wa marehemu amesema kuwa walimtafuta ndugu yao kwa zaidi ya siku 29 bila mafanikio, ambapo baadaye jeshi la polisi liliendelea kufanya uchunguzi na kubaini ya kwamba ameuawa na mwili wake kufukiwa.
Marehemu ni pacha wangu ambaye anajulikana kwa jina la Elia Juma Msabaha. Mimi ni Elisha Juma Msabaha. Ilikuwa nakumbuka siku ya tarehe 30 majira ya saa 4. Siku hiyo ilikuwa siku ngumu sana kwangu. Nilikuwa nikijitahidi kumtafuta hewani kuanzia majira ya saa 4 asubuhi. Nilipiga simu saa 4 lakini sikumpata. Nikapiga tena majira ya saa 6 sikumpata. Nilikaa mpaka ilipofikia majira ya saa 11 jioni. Siku ile nakumbuka wakati naendelea kutaka kama kumtafuta, basi kuna rafiki yangu mmoja ambaye ndo anaitwa Pendo akanipigia simu akinijulisha kwamba mbona simu ya ndugu yako napiga anapokea mtu baki? Nikamwambia kwa nini apokee mtu baki? Ikawa kwangu nikaona isiwe kesi. Nikachukua ile simu na kwenda hewani. Nilipopiga akapokea kijana mmoja ambaye alijitambulisha kwa jina la Musa. Musa aliniambia kwamba hii simu bro nimeokota hapa kijiweni, lakini nimezunguka nikimtafuta mwenye hii simu lakini haikuweza kupatikana. Ilhali alipiga mwanamke mmoja akakata, lakini wewe ndio umenipigia sasa hivi. Nikamwambia sawa. Basi sikukata tamaa, nikakaa kidogo nikamwambia aje, sikia, mwenye simu hii ni pacha wangu mimi, nakuomba sana, chukua namba zangu ziandike pembeni, ili kama akiweza kurenew line, maana lazima atafute simu yake niweze kupata simu kama ata renew line, maana hiyo simu ina vitu vingi. Akaniambia sawa. Alikopi kweli namba zangu na mwisho wa siku na kuzihifadhi. Alipozihifadhi tukatafutana pembeni. Wakati tunatafutana pembeni tulikaa kama masaa 3, nikimuuliza je, huyu mtu hajakutafuta tu mpaka sasa? Akaniambia ndio, bado hajanitafuta. Nikamwambia sawa, hamna shida. Nilikaa siku nzima mpaka jioni. Siku ya Jumapili pia nikaamka alfajiri saa 12 wakati najiandaa kwenda kazini. Ilikuwa siku ya Jumapili. Nikafanya kitu kile kile kumtafuta, lakini bado hali ilikuwa ngumu. Nikamwambia yule mtu kwamba kama ikifika majira ya mchana hiyo simu haijaita, jitahidi sana kuhifadhi hivyo hivyo na isipelee chaji. Sikuwa na mbinu yoyote. Nilikuwa namtegemea yule kijana ambaye alikuwa anaitwa Musa, huyo ambaye anaishi Uyole pale Mbeya. Nilikaa mwisho wa siku nikamwambia hebu chukua hiyo simu ipeleke polisi. Navyomjua pacha wangu mimi, lazima angetafuta njia yoyote ile ya kutafuta, na lazima angetafuta simu yake. Basi haikuwa jinsi. Ilikuwa na wakati mgumu wakati wa Jumapili. Tuliishi hivyo hivyo mpaka jioni Jumamosi. Jumatatu ilibidi nimtafute kaka yetu mkubwa pembeni, nimwambie bana, dogo yako mimi simuelewi, mbona hapatikani? Siku ya Jumatatu tukabidi tukakae sasa kaka kama kaka wote tukakaa wa watatu, tukajadiliana, tukaona tusubiri siku ipite. Siku ya tatu ikapita hivyo hivyo. Ile siku ya Jumatatu ikawa hali ni ile ile. Nikaona isiwe kesi. Tukasubiri, tukasubiri. Jumanne tukapanda gari na kuelekea wapi? Mbeya. Tulipofika Mbeya tukaanza kazi ya kumtafuta, tukaenda kituo cha polisi, yule mtu aliyeokota simu akatuonyesha mahali ameokota. Basi polisi pale wakatuonyesha simu yule mtu alivyompelekea. Ni kweli ile siku ya Jumapili alimpelekea yule mama, akatuonyesha, alikuwa ni inspector pale, tukaangalia, tukaona sawa. Majira akaenda, akatuambia basi nyie kwa muda huu kapumzikeni. Tukapumzika. Ilipofika siku ya Jumanne, masikosei, Jumatano, Tukabidi tuendelee tena kuzunguka. Tulizunguka mahospitalini, tulizunguka kila mahali, sehemu za biashara, lakini bado mpaka Igawilo kote, lakini hatukumpata. Lakini Bendo akatukumbusha kwamba kuna mtu ambaye alimpa information ya kwenda kuna mahali panaitwa huko Makete, Ipelele, kijiji cha Ipelele. Kaambia okay, hem tupate hiyo information. Tulipopata information ya yule mtu, yule ndugu tulivyowasiliana naye kwa mara ya kwanza, wakati tunawasiliana naye nikamuuliza, brother vipi, safi, kwema kwema. Bro samahani, kuna kijana alikuja kijijini akiwa katika situation hii na hii. Akaniambia oh, huyo alikuja ila aliondoka majira ya usiku saa 4. Alituambia kwamba yeye alishindwa kuelewana naye kwenye biashara, aliondoka majira ya usiku saa 4. Kamwambia sawa, ulimpakia kwenye gari gani? Alituambia alimpakia kwenye gari aina ya Land Rover. Tukamwambia sawa. Basi tulikuwa na hali tofauti pale. Ni kweli ni kwamba ndugu alitutumia kuna baadhi ya picha akiwa kwenye gari ya Land Rover. Alitutumia picha akiwa kwenye gari aina ya Land Rover, ile gari. Kwa sasa pale tukaanza kuangalia hizi gari zinaenda kweli Ipelele, hicho kijiji cha huko Mbeya. Ya, zilikuwa zinaenda. Basi sisi tulipanda gari haraka haraka, gari Japanese, ilikuwa mimi pamoja na mama yangu na kaka yangu, maana mama alikuja pia. Basi tukaelekea kule kijijini. Ila ilitubidi tusimwambie kitu yule jamaa kama tunaenda. Hatukumwambia. Maana yule sasa simu sisi tulikabidhi huko polisi. Kwa hiyo ikatubidi tutulie kwanza. Tulipofika kule kijijini tulibidi tukaripoti polisi kwanza. Tuliripoti polisi, alafu indirect tukakaa pale kwa siku kadhaa. Polisi kesho yake tulifika Jumapili, Jumatatu polisi wakaenda wakamleta yule mtu. Wakati wa mahojiano tulivyofika, yule mtu alikuwa maelezo yake hayakuniridhisha. Ambaye huyo mtu sasa ndo dalali ambaye alimpokea, akituambia kwamba alimsafirisha. Nilichoshauri pale mimi na kaka yangu tuka support kwanza yule mtu akae kwa muda ule aendelee kushikiliwa. Tuanze uchunguzi. Tulianza uchunguzi. Tulitumia muda mrefu sana. Kuanzia siku ya tarehe 29 tulivyoanza safari kuelekea kule. Siku zote yule mtu alikuwa akiulizwa alikuwa mgumu kuongea. Alisema kwamba yeye alikuwa amempakia tu kwenye gari akaondoka. Nguvu kubwa ilizidi, ilibidi ianze kutumika. Askari kila siku alituambia wakifanya upelelezi. Hiyo hali ya upelelezi ndo ambayo ilituchelewesha kuelekea kujua ndugu yuko wapi. Upelelezi. Ndani ya siku 29 wao walikuwa wakifanya upelelezi. Mtuhumiwa aliadhibiwa mara moja tu. Siku hiyo tulikuwepo, nayo pia ilikuwa ni siku ya Jumapili. Bado ilikuwa ni mgumu kuongea. Basi tukakaa. Ilifika siku ya tarehe 25 jioni. Nilipigiwa tu simu nikaambiwa njoo polisi. Nilipofika pale tukaambiwa mimi na mama tusubiri kwa muda, tukasubiri. Afande akaja tu akatuambia tupandeni gari, wakachukua vitu tukapanda, lakini tayari hisia zilishakuja kuna kitu kimetokea. Ile hali tuliondoka pale, tukafika kule. Tulikuta tu mwili tayari umeshatolewa umelala. Kwa kweli ilikuwa jambo rahisi kwanza, kwa sababu ilikuwa ni eneo ambalo yule mtuhumiwa ilikuwa ni eneo lake. Ilikuwa ni eneo lake la kuhifadhia viazi. Kwa hiyo alimzika nyuma ya nyumba futi 6, yani kwenda chini. Yani alichimba tu shimo yeye na ndugu zake. Walichimba wakamfukia kule. Yani ni walichimba alafu na kumkunja alafu na kumuingiza kule. Ilikuwa ni fedha. Mtuhumiwa alituambia kwamba alikuwa na tamaa ya kifedha. Alipomuona amekuja na zile fedha aliingia tamaa. Ndo dakika ya mwisho ndo neno alilotuambia. Awali aliniambia na milioni 9. Alikuwa na milioni 9 ambayo ndo alikuwa anaenda kufanyia nayo biashara. Na alikuwa na hela nyingine kwenye account, lakini ile alibeba tu reserve pembeni. Milioni 9 na point.
Ndio alituambia kwamba alipomuona wakati ule alipofika, alipokaa naye siku ya kwanza na siku ya pili sasa, ambayo ndo alipoteza maisha, maana alifika siku ya tarehe 28 kuelekea siku ya tarehe 29 jioni. Dhahiri kwamba ndo wakati huo wa usiku ndo aliweza kufanya ile tukio yeye na wenzake. Mpaka tunaondoka pale kijijini tuliweza kumkamata tu yeye peke yake, au wengine walikimbia. Anaitwa Alpha John Mbilinyi. Tunachoshauri ni kwamba serikali iangalie hili. Tutafungua madai, kwa hiyo tutaanza kesi kulingana na situation iliyotokea. Lazima kesi iendelee. Yeah, tunaomba kesi iendelee. Siku ya 29, maana ilikuwa ni siku ya tarehe 29 na kuna siku ya 29 ambapo ndo siku ambayo mwili umepatikana. Kwa hiyo ilikuwa ni dhahiri kwamba tulipoenda kumuuliza bado alikana vile vile. Ila sisi tulimwacha yeye akiwa yuko ndani kule polisi na kuondoka na kwenda kuchukua mwili. Ndo pale alipoanza kukiri siku iliyofuata ni kweli yeye ndo aliyefanya hicho kitendo na ndugu zake. Umri wa pacha ni miaka 27.
Hata hivyo, ndugu wameomba uchunguzi wa kina ufanyike ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa kwa mtuhumiwa, kwa kuwa imeelezwa kwamba kuna watuhumiwa wengine wamekimbia.
Kwa majina naitwa Joseph Msaba. Huyu aliofariki ni ndugu yangu. Hofu yetu kubwa ni kwamba sheria ifuate mkondo wake. Yule jamaa amemuua ndugu yetu na tumesikia kule kwamba sio kosa la kwanza, ni mtu ameshakuwa na matukio. Kwa hiyo tulitamani kwamba sheria ifuate mkondo wake, yule jamaa na yeye kwa kitendo alichomfanyia na yeye apate haki yake. Lakini pia ndugu yetu alikuwa na hela, hizo hela anatakiwa yule jamaa arudishe, kwa sababu baadhi ya hela wanasema amenunulia sijui shamba, nyingine sijui amelipia benki. Tulikuwa tunataka nani mpelelezi kule afuatilie hivyo vitu vyote vijulikane virudi. Ombi letu kubwa ndio hilo kwa serikali.
Ripoti za AyoTV pamoja na Millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.